Alexander TV for professional update.
Natamani labda utuambie labda kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na Bimdada hapo.
Tuseme mimi nasema nampenda. Nampenda.
Unampenda?
Yeah.
Ni mtu wako. Ebane, kama kawaida hii hapa na Alexander TV Online, na leo ndani ya Alexander TV Online nipo na KYZZOBOY Obio. Ifahamike kwamba leo ndo ile siku ya sherehe yake ya birthday. Imezungumzwa sana lakini hayawi hayawi leo yamekuwa, na leo ndo siku yenyewe. Inakuwaje kaka?
Yeah, fresh.
Misha vipi?
Kumshukuru Mungu sana.
Unyama mwingi. Kwanza wajisikiaje?
Namshukuru Mungu kuona watu wamenijia na wengi sikutegemea kama wanaweza kaja, lakini Mungu amesaidia.
Yeah. Yeah.
Yeah, kila mtu amekuja.
Yeah.
Yeah.
Kwanza mapokezi ya ujio wa watu kukaribia kwenye sherehe yako ya birthday, wewe yamekwambia nini?
Unajua ni kitu sikutegemea na sikuwa nadhani kama watu watakuwa hivi, lakini Mungu amesaidia, watu wamekuja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ya, labda KYZZOBOY na kipi ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na siku yako hii hapa ya sherehe yako ya birthday?
Mimi naweza nikasema tu siku ya leo ndo siku ya KYZZOBOY amezaliwa.
Yeah.
Nafikiri ni siku ya KYZZOBOY kuwa na furaha, unaona?
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah. Na pia moja kati ya vitu ambavyo KYZZOBOY ulituambia kabla ya birthday, au sio?
Moreka huko, weka mbele. Simama.
Ya, ulituambia kwamba una queen wako siku ya birthday.
Yeah. Yeah.
Lakini mpaka tukiangalia kushoto huko unamuona una sister yako, au sio?
Simama wewe pumbavu ni.
Nikiangalia kushoto wako huko una sister yako, lakini pembeni yako huko unaona kuna bimdada fulani.
Yeah.
Tukitamani kuelewa, huyu bimdada ambaye yuko pembeni ndio queen au vipi?
Yeah, naweza nikasema shukrani sana kuona kila mtu amenikujia, na huyo hapa ni kama vile mwakilishi wangu wa siku ya leo, mkono wangu wa kulia, na kanisupport sana.
Yeah. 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 Yeah.
Unaona, ndio maana siku ya leo yuko hapa na naweza nikapenda sana uwepo wake kuwa hapa.
Kabisa support. Yeah.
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 Yeah. Kwa hiyo huyu hapa ndo queen wetu wa birthday.
Kwa Queen wa birthday naweza nikasema, nikisema queen hivyo ni malkia.
Yeah.
Ni kama vile mke wangu. Yeah.
Lakini kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba huyu ndo yule partner ambaye siku zote tulikuwa tunamzungumzia kwamba atakuwa ni partner wa KYZZOBOY kwenye sherehe yake ya birthday.
Yeah, no. Naweza nikasema inawezekana au isiwezekani kutokana na nini? Hii ni kama vile ndo naweza nikasema, kaa vizuri. Ona, naweza nikasema
Yeah.
yeye ni kama vile tuseme queen wa birthday, tuseme kwa leo.
Kwa leo.
Yeah.
Ya, huyu hapa ndo yule ambaye tulikuwa tunamzungumzia kila siku.
Inawezekana.
Yeah.
Yeah.
So utupe majibu ambayo ni kamilifu. So useme unadhani huyu ndo mwenyewe au so useme inawezekana, sema ndo mwenyewe sio mwenyewe.
Inawezekana. Ndo mwenyewe sasa.
Ndo mwenyewe.
Yeah.
Yeah. Kwanza ilikuwaje mpaka ukaamua kumchukua bimdada hapa na kumweka kama queen wako wa birthday yako?
Naweza nikasema kwanza ni mtu mwelewa na alipenda sana kwa sababu siku nyingi sana ni mtu mwanza, naweza nikasema ni rafiki yangu na alipenda sana kuwa siku ya leo kutokana na nini?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni mtu mwa tulikuwa naye sana, unaona.
Yeah.
Tumesoma pamoja na akasema bana anapendezwa siku ya leo awe kama vile queen wa birthday na akanisupport sana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Au sio? Yeah. Labda ungenipa nafasi kidogo pia nipige naye mastori, au sio? Kwa hiyo ningelikuomba kidogo kama utojali ungisogea hivi. Ungisogea hivi ili nipate nafasi ya kuongea na mrembo huyo hapa, au sio bana? Inakuaje sister?
Fresh.
Unaendeleaje?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Misho vipi?
Fresh.
Umedamshi?
Kama kawaida yangu sijawahi.
Ya, kwanza hongera sana kwa kupendeza.
Asante.
Ya, kwa jumla umetumia gharama shilingi ngapi kupendeza kuanzia juu mpaka chini jumla?
Wewe mwenyewe usiwe mnafiki, utaweza kupiga hesabu fasta fasta na ukaongea mwenyewe ukajua
Ya, mimi natamani wewe mwenyewe uongee maana wewe mwenyewe ndio unajua outfit yako ya leo.
150,000.
150,000. Haona mbabamba.
Kama kawaida yangu mimi si maokoto.
Ya, Miss Mokoto, au sio? Ya, labda kwa wale ambao kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Hizo sio issue zangu, lakini kwa niaba yako acha tu niseme naitwa Eva.
Au sio?
Ukitaka niite Miss Maokoto hujakosea.
Hujakosea. Miss Mokoto.
Jama, kama kawaida yangu.
Pesa ipo. Ya, tumekuona wewe ndo moja kati ya mapartner au tunaweza tukasema wewe ndo queen wa birthday hii hapa ya KYZZOBOY. Labda wewe kama queen wa birthday hii hapa una kipi ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na sherehe hii hapa ya KYZZOBOY?
Kwanza sio issue zangu mambo ya namna hii.
Yeah.
Kwa hiyo sina chochote cha kuongea. Wewe ona gisi ilivyo.
Kwa nini unakosa cha kuongea?
Sio issue zangu.
Sio issue zako. Kwa nini sio issue zako?
Yeah.
Kwanza tungetamani utueleze kitu kimoja, ilikuwa vipi kwanza mpaka ukakutana na KYZZOBOY na akakupa issue hii hapa ya wewe kuwa queen wa birthday yake?
Kwanza mimi ni mtu ambaye najiamini sana.
Yeah.
Na kwanza issue hizi sio mambo zangu. Hadi nije kwenye birthday yake ni mtu muhimu sana kwangu na namwamini sana.
Yeah, au sio?
Huwa namkubali.
Yeah. Sisi tuliamini labda pengine mmoja kati ya wanawake ambao watatoka na Kizzoboy kwenye birthday yake, kuwa kwenye video ya birthday, labda pengine atakuwa ni mwanamke ambaye yupo naye kwenye mahusiano. Labda tungetamani tuelewe labda kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na Kizzoboy.
Umbea huo.
Hamna, sio mbaya, sisi tunatamani utuweke wazi.
Kwa hiyo nyinyi ni mapaparazi hao.
Hamna, unabidi uweke kila kitu public sasa hivi. So tena muda wa kukaa unaweka mambo moyoni, au sio? Unashare na mashabiki wa Alexander TV.
Muda hujafikia, ukifikia nitawaita.
Kwa hiyo unataka kutuaminisha nini hapa?
Nyie tulieni tu, mkae mkao wa kula. Muda ukifikia nitawaita na waambia kila kitu wazi.
Inabidi utuweke wazi, huyu ndo mwenyewe baba mtu kwa upande wako au vipi?
Muda hujafikia, nyie relax.
Kwa nini huu usiwe huu muda hapa ndo ukawa muda sahihi wewe kuzungumza?
Ya, leo ni siku ya furaha maana ni siku ya Kizzoboy ya birthday yake. Yaani kwa upande mwingine sijakaa fresh, lakini ikiwa fresh nitawaita na nawaambia kila kitu wazi.
Kila kitu wazi. Mimi ningetamani uniache labda hata njia panda nielewe, eh? Labda iko vipi? Ninong'oneze basi. Eh?
Jamani, jamani, mtanitoa roho mbona?
Eh?
Mbona mnanitoa roho?
Ah, toa tu neno labda iko vipi, wewe na Kizo mko vipi yani kwa sasa?
Ni mtu wangu wa karibu tu sana tu.
Hiyo mtu wangu wa karibu. Yaani sasa unataka kutumaanishia nini mtu wangu wa karibu kivipi yani? Tufafanulie kwa urefu hapo tuelewe.
Sina neno.
Ona neno. Yeah. Kwa nini unakosa neno la kuzungumza?
Nakosa wewe leo tu ni mtu wangu wa karibu hivyo basi.
Mtu wako wa karibu. Ambao sisi tunataka tuelewe uko vipi kati yako wewe na Kizzoboy.
Ni mtu ambaye tulikutana naye tu mahali alafu tukawaelewana sana. Yaani tukapatana tu tukashare mambo mengi, ni kama hivyo tu.
Yeah. Mara ya kwanza kukutana na Kizzoboy, topic ya kwanza kuzungumza nyinyi wawili ilikuwa nini? Mbona unacheka? Ni swala tu la kuzungumzia na kutuweka wazi.
Yaani unanikumbusha mbali.
Au nimekukumbusha?
Unanikumbusha mbali sana.
Ndio tuambie sasa, nimekukumbusha nini hapo?
Ah,
Eh?
yaani hadi kukumbuka topic ya kwanza. Ah, jamani ni jamu.
Hamna, unabidi utuweke wazi. Mashabiki wa Alexander TV wanakufuatilia na wanatamani kuelewa wewe na Kizzoboy mko vipi, na mara ya kwanza wewe kukutana na Kizzoboy ilikuwa topic ipi ambayo mlimzungumza?
Tukutana shule, yani topic ya kwanza kuongelea ilikuwa mambo ya shule tu.
Ah, kwa mambo mengine.
Hakuna.
Baada ya mambo ya shule yakaja mambo mengine hivyo.
Hamna, mambo ya urafiki tu. Yaani kitu unamwona Kizzoboy kwa muonekano wake wa nje tu, kitu unavyomfikiriaga. Yaani ni mtu poa sana.
Kizzoboy ni mtu wa aina gani?
Yaani ni mtu mmoja fulani, yaani kama hujamzoea huwezi ukamuelewa. Yaani ukichukua muonekano wake wa nje, sio muonekano wake wa ndani kabisa.
Lakini ushamuelewa.
Ah, sana, kupita sana.
Au sio? Aisha uteka moyo.
Ah!
Au vipi?
Hapana, sio huko. Kama mwanzoni nilivyokuambia ni rafiki tena ni mtu wa karibu tu.
Wewe karibu sasa, wewe karibu sasa.
Ndio kama hivyo, yaani ni partner wangu tu.
Nipate.
Yeah.
Okay. Ya, nikija kwa upande wa Kizzoboy Obio, au sio?
Yeah.
Baba mwenye sherehe yake, umezaliwa, au sio? Ya, tungetamani labda utuambie labda kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na Bimdada hapo.
Tuseme mimi nasema nampenda. Nampenda.
Unampenda?
Yeah.
Ni mtu wako.
Nampenda, sijasema ni mtu wangu, mimi nampenda.
Ila unampenda. Vipi hisia zako ushamueleza?
Oh. Nakupenda.
Au sio? Obio amemaliza, au sio? Ametoa ya moyoni kwenye exclusive interview. Sisi umeambiwa umependwa, au sio?
Ah, ya aina gani?
Ona kipi cha kujibu?
Haujauliza, kuna kupenda ya aina mbili.
Au sio?
Ah, elewesha vizuri, lakini aseme kilichopo moyoni mwake.
Anataka aelewe unampenda kivipi.
Kimapenzi.
Kizo amemaliza, au sio? Amemtamkia Bimdada kwamba anampenda kimapenzi na ndio maana ameamua kumchagua kuwa queen wa birthday yake, au sio bana?
Ya, kama ambavyo unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, hapa tupo kwenye sherehe ya KYZZOBOY na leo ndio ile siku ya KYZZOBOY toka nje, au sio? Siku ya birthday yake. Labda sister, ningetamani utuambie lolote kuhusiana na kauli hapa ambayo KYZZOBOY ametoa mbele yako, tena mbele ya skrini za Alexander TV Online, kukutamkia kwamba anakupenda kimapenzi.
Kwanza niseme ni kama surprise.
Yeah.
Yaani nadhani alitaka ni surprise siku yake ya happy birthday.
Yeah.
Ndio mara ya kwanza kusikia hilo neno. Kwa hiyo sina jibu.
Haujana jibu au sio?
Sina jibu. Hiyo ni surprise kubwa sana.
Au sio?
Kwa hiyo niseme asante tu kwa neno lake.
Au sio? Ila mtakutana inbox sasa. Ila mwenyewe ushamuelewa. Au sio?
Mimi nitasema tu cha kwanza na furaha siku ya leo ni siku yangu nilikuwa naifikiria sana, unaona?
Yeah. Yeah.
Ya, nilikuwa naiwaza sana na nimependa sana siku ya leo.
Yeah.
Nitakuwa kumbukumbu kwangu. Yeah, sana.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Yeah. Okay, labda tungetamani utoe neno la mwisho kwa mashabiki wa Alexander TV wanaokufuatilia muda huu, wewe kama queen wa birthday ya KYZZOBOY, ili hali ya kuwa huko KYZZOBOY ameshakuchana, amekuambia kwamba anakupenda.
Jamani, sijui niseme vipi.
Yeah.
Ya, Alexander TV, acha nitoe shukrani zangu za dhati kupata nafasi hii.
Yeah.
Japokuwa si mambo yangu, lakini ni heshima yenu tu ya Alexander TV. Kwa hiyo nadhani ndio TV ya kwanza kunioji na nikakubali kuhojiwa. Kwa hiyo haya sio mambo yangu.
Yeah. Soma pigo yako.
Hongera zenu.
Okay, poa, asante.
Yaani hongera zenu sana kwa kunishika.
Au sio?
Maana sijawahi kabisa, wanakwepa sana.
Au sio?
Lakini nyie
Mrs. Mapesa.
maokoto
Maokoto haya, au sio?
lizingatie.
Au sio?
Wasifeli.
Oya, au fele, au powe, au boy.
Yaani pesa nyingi maneno kidogo.
Muda wote. Au sio? Yeah. Kama ambavyo nasikia ndugu mtazamaji wa Alexander TV anakwambia maneno kidogo, pesa nyingi, au sio? Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Mimi naitwa Smakani, upande shamba, upande chumo, ukisuka fupa ona, na hii hapa ni Alexander TV once again. Na hapa tupo pande za sherehe ya KYZZOBOY Obio, na leo ndo ile siku ya yeye kutoka, au sio bana? Kama ambavyo unavyoona wazee wapo wengi, na leo tutapiga masori na watu wengi tu kuhusiana na sherehe hii hapa ya KYZZOBOY. Mimi naitwa Smakani, upande shamba, upande chumo, ukisuka fupa una. Ndani kamera niko na director Zege, na sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.